Buonasera a tutti, come state? Tutto bene? Com'è andata la giornata? Bene, grazie. Allora, oggi impariamo i pronomi riflessivi con verbi riflessivi. Ci sono due pronomi riflessivi anche o con i verbi riflessivi, tutti e due. Karibuni katika kipindi chetu cha channel ya Jifunze Kihispania, Kitaliano na Kireno na Sarakasi. Pia leo tunasoma somo letu la Kitaliano kwa Kiswahili. Tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano. Leo tutasoma i pronomi riflessivi, reflexive zile pronoun na verbi riflessive, yani vijina, vile vijina ambavyo vya kujirejea tutasema, au pia na verb ambazo zile reflexive verb tutaziona, ambazo zile verb tunasema zinajirejea, ambayo ukizitumia vitumizi vyake. Haya, pronomi riflessivi na verbi riflessivi ni vitu vile tofauti. Hivi ni vijina, hizi ni verb, lakini hizi verb haziwezi kwenda bila kutumia vijina. Ndio maana tukasema pronomi riflessivi na verbi riflessivi. Kwa hiyo tukianza, tuanze na hivi vijina riflessivi. Tumeshasoma vijina vya, yani tuseme personal pronouns zile tumesoma, Pronomi personali. Sasa hivi tunasoma riflessivi. Riflessivi tukianza tunasema mtu wa kwanza io, sorry, io mimi, kijina chake kile tunaweza kusema ni pronome reflexive yake atachukua mi, halafu kuna tu, wewe utachukua ti, na lui na lei atachukua si, halafu kuna noi, sisi tunachukua chi, na voi, nyinyi mnachukua vi, na loro, wao wanachukua si. Kwa hiyo si zipo mbili, si ya lui na lei na si ya loro, tutaona. Kwa hiyo mimi amba hiyo anachukua mi, tu, ti, lui, lei, si, noi, ci, voi, vi, loro, si. Ni vijina ambavyo vya reflexive. Kwa hiyo itakuwa mi, ti, si, chi, vi, si. Hivi ni vijina vya reflexive. Sasa tukichukua verb za reflexive, na vipi verb ya reflexive unaijua? Verb ya reflexive ikiwa katika dictionary, katika simu ama popote pale, mfano verb ikimalizikia na c, mfano kama chiamare, chiamare ni verb ambayo iko kawaida. Kwa hiyo ikitoa chiamar si, verb zikimalizikia kama hivi si, chiamar si, hii ina maana ndio kujulisha kama ni verb ya reflexive verb, ambayo unatumia na kijina chake cha reflexive. Hizi unaweza kuzitumia, lakini lazima utumie na kijina cha reflexive, sio cha personal pronoun, unatumia reflexive pronoun. Kwa hiyo mfano umekuta chiamarsi, ukakuta lavarsi, chiamarsi, mfano andika lavarsi, lavare, lavarsi, lavarsi, umekuta pettinarsi, svegliarsi, svegliarsi, iko kama hivyo svegliarsi, verb kama tatu hivyo. Kuna chiamare, svegliare, lavare. Tunaweza kusema tumeshasoma kwamba verb kama yapo lavare, ukichambua hiyo lavo, mfano hiyo lavo la makina, hiyo lavo unakosha, hizo tushasoma verb za kawaida. Kwa hiyo tunakuja katika reflexive verb, ambazo reflexive verb tumesema zinamalizia na c. Hii c ikimalizia na c, yani ujue kwamba tayari ni verb reflexive. Kwa hiyo vipi tunachambua? Tunachambua katika hali yetu ile ile ya kawaida ya grama huku mwisho. Mfano kama chiamare, Chiamare imeishia verb ya are, kwa hiyo tunachambua mzizi wetu kama kawaida. Mfano hapa chiamare, chiamo, Chiami, chiama, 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 alafu chiamiamo, chiamate na chiamano. Haya, nimefanya hivi, hati nadhani zinaonyesha hapo. Chiamo mtu wa mwanzo o, i, a, iamo, ate na ano katika zile conjugation zetu za tunavyochambua verb, yani za are tumesoma present. Kwa hiyo chiamo, chiami, chiama, chiamiamo, chiamiate, chiamate, kwa tumeondosha hii are hapa, tumetia katika ile chiama yetu. Kwa hiyo hii ukisema chiamo itakuwa haileti maana katika hivi vitu vilivyokusudia hapa. Ili ilete maana lazima utena hivi hapa, kuna hii hapa mi chiamo, hapa itakuwa mimi naitwa, mimi naitwa, mi chiamo. Ukisema chiamo itakuwa kama vile na call naita, lakini mi chiamo naitwa. Kwa maana hichi kijina, hii kesi kama inakuwa mtenda na mtendwa, mtendwa nka nyuma, mtenda nka kwenye verb. Tutaingia kesi hiyo. Kwa hiyo hapa inakuwa mi chiamo, inakuwa reflexive verb. Na wewe ukiitwa mtu wa pili atasema ti chiami. Ukichanganisha na grama yenyewe hasa ukisema io mi chiamo, ukitia kama vijina vinavyosema huku tu ti chiami, tu ti chiami, alafu lui na lei si chiama, noi ci chiamiamo, alafu kuna voi vi chiamate na loro si chiamano. Mfano nikisema come ti chiami, Come ti chiami, unaitwa nani? Come ti chiami, unaitwa nani? Io mi chiamo, mimi naitwa. Io mi chiamo Burhani, Burhan. Però in italiano si dice Burani perché H non si pronuncia H, non si pronuncia H, così Burani. Allora, come ti chiami, unaitwa nani? Io mi chiamo Burhan. Kwa hiyo unaweza ukakata vijina hivi, vijina vya mwanzo vya pronome personale, ukatia hivi vijina vya reflexive, inakubalika. Ukiondosha kijina cha pronome personale, ukisema mi chiamo inakubalika, lakini huwezi kuondosha hichi kijina cha kati cha mi chiamo ukasema io chiamo, ukasema io chiamo, hapa haikubaliki. Utasema io chiamo, yani mimi naita tu, lakini ukisema mimi naitwa itabidi lazima utie kijina cha reflexive ambazo inakuwa mi chiamo. Tumefahamiana? Pana gepo hapa, mi chiamo, mi chiamo Burani. Mfano come tu ti chiami, come tu ti chiami, unaitwa nani? Io mi chiamo Burani. Come lui si chiama, mfano anaitwa nani yule? Come lui si chiama, anaitwa nani? Mfano ishajulikana lui ni mwanamume, ikiwa lei ni mwanamke. Come lei si chiama, anaitwa nani? Lei si chiama, mfano lei si chiama Asha, anaitwa Asha, au lui si chiama Ali. Umefahamiana? Kwa hiyo unatia hivyo, lei si chiama Asha, lui si chiama Ali. Come lui si chiama, come lei si chiama, come voi vi chiamate, mfano come voi vi chiamate, come voi vi chiamate, mnaitwa nani? Unaweza kusema noi ci chiamiamo, Ali e Asha. Sisi tunaitwa mfano Ali na Asha, wawili wamejitaja pale. Munaitwa nani? Tunaitwa Ali na Asha, eh? Au come si chiamano loro?
Wanaitwa nani wale? Loro si chiamano Ali e Asha. Tumefahamiana? Ya mwisho, come si chiamano, wanaitwa nani? Au kama mko kwa grupu, come si chiamano, mfano kama bendi ama kigrupu fulani, mnaitwa nani? Kwa hiyo unataja lile jina la bendi lenu. Mfano umeulizwa, come si chiamate? Mnaitwa nani? Au grupu fulani na perform hapa, wanaitwa nani? Kwa hiyo jina lake unataja lile la bendi kwa pale, kwa ile performance yao. Okay. Hii tumechambua verb ya chiamare. Verb ya chiamare. Mi chiamo, mpaka hapa. Haya. Mfano ukichambua verb nyingine lavare na hiyo svegliare. Kwa hiyo hapo hiyo verb chiamare inakuwa ni kuitwa. Kuitwa. Lavare mfano umechukua lavare. Tuseme lavare. Io mi lavo. Tumechambua ile verb yetu ya are, tunaondosha kama kawaida lavare. Lavare. Tunaondosha hii are. Tunachambua kama in present. Lavo, lavi, lava, laviamo, lavate, lavate na lavano. Kwa hiyo verb tumechambua in present hii hapa, hiyo lavo, lavi, lava, laviamo, lavate, lavano. Lakini hapa ukisema lavo manake nakosha. Mi lavo najikosha ama ndo nakoga. Mi lavo. Vijina hivi hapa unaendelea hapo ti lavi, si lava, noi ci laviamo, voi vi lavate, loro si lavano. Loro si lavano. Tumefahamiana mpaka hapo? Loro si lavano. Kwa hiyo umechambua verb yote. Kwa hiyo ukisema mi lavo maana yake nakoga. Verb lavarsi kukoga. Kuna kukoga na kukosha. Ukisema lavare ni unakosha. Lava, lakini kama kitu. Lavarsi yani unaweza kusema kukoga. Mfano unaweza kusema mi lavo, io mi lavo la faccia, nakosha uso. Mi lavo i denti, na sugua meno au nakosha meno. Mi lavi i denti. Le mani, le mani, nakosha mikono. Mfano hiyo mi lavo la faccia, nakosha uso ama nanawa uso. Mi lavo i denti, yani napiga mswaki. Yani tena ukitafsiri kwamba mimi nakosha meno ni sawa, lakini utakusudia Kiswahili chetu fasaha kwamba mimi napiga mswaki. Mi lavo i denti, kwa sababu lugha zinatofautiana, si lazima unavyotaka wewe Kiswahili iende vile vile, hapana. Lugha za Kilatino zina mfumo wake. Usichukue neno maana, usitafute neno maana katika lugha, tafuta neno kusudio. Sometime neno maana ipo linafaa, lakini sometime neno kusudio ndio linafaa zaidi, kwa sababu ukichukua kwamba mi lavo i denti na kosha meno, kwetu sisi huku tunatumia napiga mswaki. Kwa hiyo tuchukue neno kusudio, sio neno maana. Na katika lugha zaidi, ili ufanikiwe, ujue neno kusudio, sio neno maana. Utajambua hold on, utajakamata juu, kumbe hold on maana yake subiri. Kwa hiyo chukua neno kusudio ili ufahamu. Sawa. Kwa hiyo tucheki lavare, lavare tumezimaliza hizi hapa. Ushachambua lavare. Kuna svegliarsi, kuamka. Kwa hiyo hizi verb zote uzichambua, unazipeleka mfano wake kama hivyo. Mi sveglio, mfano unachukua hapa svegliarsi. Svegliarsi, io mi sveglio, svegli, sveglia, svegliamo, svegliate, svegliano. Kwa hiyo tumechambua verb yetu katika present ile inavyosema. Present inavyosema. Verb tumechukua kama kawaida, tushachambua. Kwa hiyo hivi lazima vije mi, ti, si, chi, si, mi, ti, mi, ti, si, chi, vi, si.
Na huko vijana natia kama kawaida noi, hiyo mfano tu, lui, lei, noi, voi na loro. Kwa hiyo hapo loro si svegliano, wanaamka. Io mi sveglio alle 3, naamka saa 9, au io mi sveglio alle 5, naamka saa 11. Tumefahamiana, saa tushasoma, lakini kwanza hapa tunataka tufupishe ili tupate kujua nini kinafanyika hapa. Kwa hiyo si, ukiona verb inamalizikia si, huyo ni reflexive verb ambayo matumizi yake ya hivyo. Na hizi verb kuna riflessivi specchio, ambazo zile ambazo zatujalie za kujiona mwenyewe kama kutumia kwenye kioo tunaweza kusema, ama kuna verb ambazo kuvaa nguo, kuchana nywele, kuwa uchi, zile ni verb zipo ambazo natumia reflexive, inaitwa riflessivi specchio. Riflessivi specchio zipo, na mfano labda tuziandike hapa riflessivi specchio zipo. Halafu kuna riflessivi zinaitwa reciproci na pronominale. Ziko kama hizo aina tatu riflessivi. Yani ukisema riflessivi specchio, ambazo specchio ni kama kioo. Kwa hiyo zile ambazo zinatumika kama kujiangalia, kuvaa nguo, kuchana nywele, zipo hizo. Na reciproci zinakuwa kama hizi unaweza kutumia kama kwa watu wawili. Mfano ukisema incontrare, mfano incontrare, kwa hiyo itakuwa incontrarsi, incontrarsi. Ile verb mfano kukutana lazima na kwa watu wawili. Huwezi kusema verb kukutana lakini ukatumia wewe mwenyewe peke yako. Kwa hiyo hizi pia unazichambua vile vile. Kuna sposarsi, kuoana, lazima uwe na mwenzako, ndo zinaitwa reciproci, reciproci. Hizi ni verb za reflexive ambazo zinatumika kuanzia watu wawili au kwenda mbele, watatu, wanne, watano kwa grupu, kwa zinaitwa reciproci. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia katika somo letu la hili la verb reflexive katika somo la Kitaliano. Kwa hiyo hapa nadhani tutafikia mwisho. Nadhani tushaelewa jinsi gani unaweza kufanya kuchambua hizi verb. Unachambua kama kawaida, lakini unatumia vijina vya reflexive. Bila kutumia vijina vya reflexive na kwa haileti maana katika reflexive verb. Asanteni, usisahau ku like, ku share kwa wengine. Tunaendelea na somo letu la Kitaliana, na kwa wale wapya wa subscribe ili vikija video nyingine ziwafikie kiulaini. Asanteni.